Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia usiku huu. Tuelekee sasa nchini Tanzania ambapo kumekuwa na harakati nyingi za kisiasa huku nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka huu. Mbali na mgombea wa chama tawala CCM kuchukua fomu za kugombea urais, vyama vingine vya upinzani vimechukua, ikiwemo vyama vinavyoonekana kuweza kuleta ushindani mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 28. Miongoni mwao ni chama kikuu cha upinzani Chadema na chama cha ACT Wazalendo ambacho kinaonekana kukua kwa kasi. Hebu tuone wasifu mfupi wa baadhi ya wagombea wa vyama vikuu vitatu. Rais Dr. John Pombe Magufuli mwenye umri wa miaka 60 ndiye rais aliye madarakani na anatetea kiti chake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kama atashinda, basi itakuwa mhula wake wa pili na wa mwisho kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya nchi hiyo. Dr. Magufuli pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na anamalizia ungwe yake mwisho wa mwezi huu. Mgombea urais mwingine ni Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 52. Hii ni mara yake ya kwanza kugombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema. Ni wakili na alikuwa mwanaharakati kwanza kabla kuwa mbunge mwaka 2010. Aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kabla ya kupigwa risasi mjini Dodoma na pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Mwingine ni Bernard Membe mwenye umri wa miaka 66 ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aliwahi kuwa mbunge kwa miaka 15 na waziri wa mambo ya nje kwa miaka 8. Hili ni jaribio lake la kwanza kugombea nafasi hiyo kupitia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Aliwania nafasi hii kupitia CCM mwaka 2015. Hata hivyo, japo aliingia tano bora kupitia chama hicho, Bwana Magufuli ndiyo aliibuka kidedea. Bwana Membe alifukuzwa CCM mwaka huu. Tukiangazia upande wa Zanzibar, vyama hivi pia vimewachagua wawakilishi wao. Chama kilicho madarakani CCM kimemchagua Hussein Mwinyi mwenye umri wa miaka 53 kuwa mgombea wao. Bwana Mwinyi ameshika nyadhifa mbalimbali za uwaziri na unaibu waziri kwa miaka 20 kwenye serikali ya Muungano, ikiwemo waziri wa afya na waziri wa ulinzi kabla ya kutangaza nia kugombea urais wa Zanzibar. Amewahi pia kuwa mbunge pande zote mbili, bara na visiwani. Chama kikuu cha upinzani Chadema nacho kimemchagua Said Issa Mohamed mwenye umri wa miaka 41 kukiwakilisha. Hii ni mara yake ya kwanza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho cha uraisi. Said Issa Mohamed ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar kupitia chama kikuu cha upinzani tangu mwaka 2009. Ni mwanazuoni wa dini ya Kiislamu na mwalimu wa lugha za Kiswahili na Kiarabu. Naye Maalim Seif Sharif Hamad ni mgombea wa ACT Wazalendo. Maalim Seif mwenye miaka 76 ni mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar na alikuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF kabla ya kuhamia ACT Wazalendo mwaka 2019. Mpaka mwaka 1988 alikuwa CCM akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali za uongozi kisiwani humo ikiwemo waziri kiongozi. Pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hii itakuwa mara yake ya sita kugombea nafasi hiyo akiwa upande wa upinzani. Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu ambaye pia ni mwandishi mwandamizi aliyopo jijini Dar es Salaam, Ezekiel Kamwaga. Karibu sana Ezekiel, nadhani umesikia wasifu wa baadhi ya wagombea. Tuanze na Dr. Magufuli, ana ushawishi kiasi gani kwenye uchaguzi wa safari hii?
Ya kwanza, ushawishi wake wa kwanza ni kwamba yeye ndiyo rais aliyekuwa yuko madarakani, na hili peke yake ni kete kubwa sana kwa sababu mara nyingi katika historia ya siasa za Tanzania rais ambaye yuko madarakani anakuwa na nafasi nzuri zaidi kwa sababu ana vyombo vyote, kwa maana watu wanamjua, sio sura ngeni, na kwenye siasa kujulikana ni faida, lakini pia anaweza akafanya vitu ambavyo akawaambia watu, mimi naweza nikafanya kitu hiki. Na mpaka sasa hivi kwa kweli Rais Magufuli wa Tanzania wanamjua, wanajua ukimpa tena nafasi nyingine atawafanyia kitu gani. Kwa hiyo sifa yake kubwa kuliko zote ni kwamba tayari anajulikana na Watanzania wanajua wakimpa miaka mingine mitano nini ambacho wanaweza kuwafanyia.
Baadhi wanahisi hamasa kwa sababu kulikuwa kumepoa kidogo, lakini hamasa imerejea baada ya kurejea kwa Tundu Lissu. Kwa sifa za mgombea huyu, unadhani anaweza kumng'oa Dr. Magufuli?
Upinzani ulikuwa una nafasi nzuri ya kuweza kushinda labda kufanya vizuri kwenye uchaguzi kama wangekuwa na mgombea mmoja kama ilivyokuwa mwaka 2015, lakini inavyoonekana mpaka sasa hivi hakuna makubaliano kati ya vyama vya upinzani kuhusu kuwa na mgombea mmoja kama ilivyokuwa mwaka 2015. Sasa kwa hali ilivyo sasa hivi kuwa na wagombea wawili dhidi ya rais ambaye kwa kweli amefanya kazi ambayo labda Watanzania wanaiona, dhidi ya rais ambaye kwa kweli ana resources za kutosha, anaweza akazunguka nchi nzima, dhidi ya vyama hivi Kimoja kimoja inakuwa shida sana. Kwa hiyo katika hali ya sasa hivi kama uchaguzi unafanyika muda huu Zura, ni wazi kwamba Rais John Magufuli ana nafasi nzuri kuliko pengine wagombea hawa wawili wakiwa wamechanganyika. Kwa hiyo pengine tunategemea labda kama uko mbele ya safari wiki moja ijayo, kama upinzani unaweza ukasimamisha mgombea mmoja, pengine tunaweza tukaona picha tofauti, lakini mpaka sasa kwa mazingira ambayo tunayo sasa hivi
Naam. Ezekiel, na kukatisha hapo kidogo, tukimwangalia Bernard Membe amekuwa na nyadhifa za juu sana CCM, na sasa ameamua kujiunga na chama ambacho kina umri wa miaka 6 tu, ACT Wazalendo. Unamwelezeaje na yeye kama mgombea?
Bernard Membe ni mtu mzoefu, amekuwa waziri kwa miaka karibu 15, waziri wa mambo ya nje, amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 8, ambaye ni muda mrefu. Kwa hiyo anaijua nchi vizuri, anakijua Chama cha Mapinduzi na anakwenda katika chama ambacho kama ilikuwa kina upungufu ilikuwa ni kukosa uzoefu, kwa sababu ACT kimeanza mwaka 2014 tu. Kwa hiyo amekuja kwenye chama ambacho kinaonekana kilikuwa kichanga, amekiongezea nguvu, kina uzoefu, yeye na Maalim Seif ambaye yuko Zanzibar. Kwa hiyo ujio wao moja kwa moja umekipandisha chama cha ACT Wazalendo na sasa kimekuwa chama tishio, lakini naye pia atakuwa na nafasi nzuri sana kama atabaki yeye na mgombea wa CCM, lakini kama bado atakwenda yeye na Tundu Lissu, bado uwezekano wa upinzani kufanya vizuri kwenye uchaguzi ni mdogo, lakini bila shaka ujio wake upinzani umeamsha kidogo lile joto na uchaguzi umekuwa mzuri zaidi.
Naam, Ezekiel Kamwaga huyo mchambuzi wa masuala ya siasa.